Kuyafanya. Karibu sana Kaitaba, Yanga wanagusa kabumbu hii. Pambano wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, Kagera Sugar dhidi ya Yanga, mabingwa tetezi mara tatu mfululizo. Wataweza kufanya nini hapa Kaitaba? Tusubiri na kuona. Mimi naitwa Baraka Mpenja, mwenzangu Tafawa Said. Tutakuletea maelezo haya kwa dakika zote 90 za mpambano huu. Anamwachia nafasi sasa Adeyum Ahmed, yuko na Uzoka Ugochukwu. Nani atachukua free kick? Adeyum! Goalkeeper Youth Rostan kwambia kijana ametoka Cameroon. Shishimbi ana drive mwenyewe, anamwekea vizuri sana Geoffrey Mwashuya, ingiza ndani kule, cheza vizuri sana mlinzi yule Juma Saidi Nyoso, anawafuata wenzake kwamba namna gani taka kuleta noma hapa.
Ilikuwa moja kati ya shambulizi zuri sana ambalo limefanywa na Dar es Salaam Young Africans. Namna ambavyo anacheza Papy Kabamba Shishimbi, anapeleka mpira katika eneo ambalo ndipo ambapo kiungo unapaswa kuweza kupeleka, na Geoffrey Mwashuya anaingiza cross nzuri, lakini bahati nzuri pia kwa Kagera ni uimara ambao umeonyeshwa na beki mzoefu kabisa Juma Saidi Nyoso, akaondosha hatari ile.
Ajibu anajaza kona, Shishimbi wanaondosha Kagera Sugar. Gatel Ibrahim Ajib anaweka pasi maridadi sana, Chirwa! Pumzika kwa amani baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hizi ni salamu kutoka kwa Obrey Chirwa, ni mtoto wa rafiki yako mkubwa Kenneth Kaunda, rais wa zamani wa Zambia. Mlikuwa marafiki sana Mwalimu Nyerere. Anakupa salamu katika siku hii ya maadhimisho ya miaka 18 tangu uondoke Tanzania. Bao la kuongoza kwa Dar es Salaam Young Africans. Mashallah, mashallah, kipaji hicho kutoka Zambia alifanya Sultan Obrey Chirwa, bao lake la kwanza msimu wa Vodacom Premier League. Ndio
Ilikuwa ni pasi nzuri sana, pasi sukari kutoka kwa Ibrahim Ajibu Migomba, na hii ndio tulikuwa tunasema kutoka pale awali, Baraka Mpenja, inabidi ifikie hatua tuone wachezaji wakiweka ile through ball, mpira unamkuta mshambuliaji anaamua yeye apeleke wapi. Tazama pasi iliyopigwa na Ibrahim Ajibu Migomba,
Mwashuya Shishimbi, Ibrahim Ajib, mguu wa dhahabu. Hivi ninaota ni kweli? Yes, Ibrahim Ajibu Migomba, mguu wa dhahabu.
na kweli ni mguu wa dhahabu kwa sababu mpaka sasa umehusika katika mabao yote mawili yaliyofungwa na upande wa klabu ya soka ya Yanga, akifanya assist ya kwanza kwa Obrey Chirwa na akifanikiwa kufunga bao la pili sasa, akimalizia pia pasi nzuri kabisa ya kwake Obrey Cholo Chirwa. Uliuliza pale mwanzo kwamba unaota, lakini mimi nakwambia Baraka Mpenja hauoti, na hichi ndicho ambacho kinafanywa na Ibrahim Ajibu kupitia guu lake hilo ambalo ameliita la dhahabu. Ni mechi moja tu ambayo Kagera alifanikiwa kucheza bila kuruhusu bao, na ni hilo lilotoka sare ya 0-0 dhidi ya Majimaji kule Songea.
Nafasi hiyo jazwa ndani kule, Jafari Salum Kibaya anawaduaza Yanga mabingwa watetezi mara tatu mfululizo, anapachika bao la kwanza kwa Kagera Sugar. Ni foul. Venance Ludovic aliweka ndani, akaenda hewani. Jafari Salum Kibaya, pasi maridadi sana, pasi chonganishi, pasi ya kutafutiana lawama. Golikipa Youth Stand alitoka, walinzi wakazembea, akaenda hewani Jafari Salum Kibaya kuweka mambo angalau yawe sawa sawa kwa Kagera Sugar. Bao ni moja kwao, magoli mawili kwa Yanga.
Zaidi anatakiwa kuongeza tu uimara.
Inachezwa ndani kule, kudadadek, hatari sana. Juma Kaseja akamwambia imepita huku.
Mchezaji wa Yanga alimanusura muhadai referee kwamba chuma kimo ndani ya kamba, kwamba Kaseja aenda akaokote.
Ibrahim Ajibu alikwisha kuanza hivyo.
Mpira umetokea kwenye habu ndogo ukaingia ndani, kwa kumepenya. Sasa mpira umeingia kule kwamba kulokota kulunyavu. Kumbe bwana, ile mashine ile ya Obrey Chola Chirwa ilipiga zile nyambi ikatoboa. Sasa zinafungwa fungwa kwamba we mfungaji wa goli la Kagera Sugar Kibaya, pangua golikipa, ni kona. Anapiga kona, anaijaza kona. Kibaya anajichanganya mwenyewe. Benchi la moto kwa Yanga, Lwandamina yuko juu, Mecky Maxime, hali ni tete, wanaondosha Yanga. Bado Kagera wanarudisha tena. Mwaita Gereza. Dakika 90 zimemalizika. Mwanzo mbaya, ni mwanzo mbaya, mwanzo mbaya kwa Mecky Maxime, kocha wa Kagera Sugar anapoteza mchezo dhidi ya mabingwa watetezi mara tatu mfululizo Yanga. Mchezo ukiwa umeshamalizika, mashabiki wa Yanga wakitoka, goli ni 2 kwa Yanga, goli 1 kwa Kagera Sugar. Uwiano wa takwimu, mashuti ambayo amelenga lango ni 11 kwa Kagera, 7 kwa Yanga. Yale ambayo ya kulenga lango ni 11 kwa Kagera, 7 kwa Yanga. Kona ni 2 kwa 4, lakini foul zile 21 kwa 23, offside ni 1 kwa 3, kadi za njano ni 1 kwa 5. Hakukuwa na kadi nyekundu miliki wa kandanda. Kagera Sugar wako mbele kwa asilimia 55 kwa 45, mpambano ukiwa umemalizika.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.